One day na Mangungu sawa tu.
Mpanzu.
Yakitokea na kutokea naye atabebeshwa laki. Kama hii dabi tumefungwa, Mangungu kahusika, katoa asili. Ndio sasa na Mpanzu.
Kwa huyu Mpanzu wanayemuimba sasa hivi baada ya kutupia goli jana, tutegemee nini kwenye dabi?
Kwenye dabi sio Mpanzu tutishi. Tunamjua mpaka wachezaji wake. Tunajua mpaka hata huyu nani Oliver Again huyo, umeona? Huyu ni mchezaji anatumia mguu wa kushoto. Tushajua anatoka vipi na mpira wake upo vipi na mategemezi yake ya kupiga mashuti yake ambayo tushamjua.
Ni mchezaji ambaye kokote anapiga yeye.
Kweli kabisa.
Kokote yaani akiwa nafasi anapiga, achagui sehemu pa kupiga.
Yaani kweli kabisa, na kashapiga mipira mingi tumeiona.
Ina maana kumzuia kwenye swala la kupiga inakuwa ni ngumu kwa sababu hajulikani anapigia wapi.
Kapiga mipira mingi, kapata magoli mawili mechi mbili. Kila mechi kapata goli moja hapo. Kapiga tumeona. Yaani uwezo wake sasa tumeuona. Au tutishi, na maana nasema hivi, acha waje. Acha waje. Hatutaki lawama.
Hatutaki lawama.
Hatutaki lawama hiyo.
Lakini wanakwambia nyie ndio msije mkaleta lawama kwa sababu kuna mwamba naweza kasema moto anaendelea kuwasha mwamba wa Malila pale. Wanakwambia Aura ni mtu na nusu sana pale Simba pale. Anakiwasha kila siku, hata jana assist ya Gueye kushinda goli imetoka kwake na yeye pia akatia chuma.
Mimi usimkatai. Waola simkatai. Kwa sababu tunamfuatilia mchezaji mmoja baada ya mmoja kwa mifumo yake, uchezaji wake. Huyu ni mchezaji mzuri. Ila sio timu kama Yanga. Hatusumbui. Ni mchezaji mzuri kabisa. Wala hana shaka. Ila kwa timu kama Yanga hatusumbui. Timu kama Azam haisumbui. Kama TRA haisumbui. Wote walikuwepo.
Lakini kuja kuangalia uone sema hausumbui kivyako vyako, lakini kuja kuangalia hata mabeki wa Yanga pia kwenye press ilikuwa ni media day. Mwenda alishazungumza kwamba pale Simba mtu ambaye ni mgumu kumkaba naweza ukamfuata huyu unamkaba vipi? Ni Oura peke yake ni mgumu, akabike ovyo ovyo.
Hivyo unaweza kujiandaa na ngumi afu kaambia watazamaji, jamani, mpinzani wangu anaweza kunipiga mimi nilivyo nimelegea. Yale maneno tu kaka aliongea Mwenda.
Ametoa ya moyoni.
Heshima.
Kwa nia kumtaja hapa
Simkatalii. Sisi Yanga mchezaji akiongea kwa nafsi yake tunampa heshima yake, sio Simba mchezaji kusema mimi modo wangu fulani inakuwa kesi. Sisi tunajitambua. Alimpa heshima
kwa sababu ni bora
katika ubora ambao alionao yeye. Umeelewa?
Kila mtu ana jicho lake.
Lakini je, TRA na Simba viwango sawa?
Tofauti.
Nani ipo juu?
Simba.
Akucheza huyu?
Nani?
Huyu Oura.
Alicheza.
Draw zote kutoka Simba akucheza? Si alicheza?
Sema umaliziaje yeye Oura yeye sio mmaliziaji akina Selemani Mwalimu kule.
Ah, wengine wanataja wao au vikapu kaka.
Yeye Oura kazi yake kuchokochokonoa.
Yaani kwenye mada nyingine ukimtesema ni Mwalimu unapata dhambi. Hivyo vikapu weka pembeni. Sio namzungumzia huyu. Mechi hizo zote za draw za Simba kucheza.
Alicheza mambo makubwa pia kafanya.
Sasa kama zile tu viwango ipo chini katoka draw na kafanya mambo makubwa.
Yeye sio mfungaji muda wote.
Sawa, sasa anakuja kwa watu wanaojua mpira. Yaani unajua ukizungumzia Yanga kuna watu kuwazungumzia Yanga, kuna wachezaji ukiwataja hata kama una malaria unapona mzee.
Nani?
Hata kama una njaa.
Nani?
Rama.
Lama.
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 Lama ndo nani Lama?
Lama ndio Ramari. Lama si Kiswahili Ramari. Mtoto mmoja kwa Barcelona hapo.
Unamzungumzia Lamine Yamal.
La Beka huyo huyo. Huyo huyo kaka. Alan. Huyo huyo Okelo. Unauliza nini?
Okelo naye pia kafanyaje?
Okelo ni bamia. Yaani Okelo ni bamia.
Bamia.
Ni bamia yani. Unajua hata kama ukiingiza tofali mdomoni unalimeza, ukiona limekwama, wewe muite Okelo tu.
Sio nyanya chungu.
Bamia ndio linaweza kutelezesha kuingia tumboni. Kwa sababu ile mpasi alompigia Shabalala siku ile, mtajie nani anaweza kupiga pasi kama ile Bongo kwenye ligi mpaka itaisha.
Hiyo inamaanisha kitu gani?
Uwezo aliokuwa nao sana.
ni mkubwa
Tulikuwa tujamjua mwanzo. Hii namba ilikuwa inapangwa, ilikuwa inapangwa tofauti ovyo ovyo. Sasa wanamweka maeneo maalum na anafanyia kazi ile kile kitu ambacho Yanga tunakihitaji. Huyu ni mtu.
Unamfananisha mchezaji gani hapa nchini?
Nani huyo?
Okelo.
Na mchezaji gani? Nchi gani?
Yoyote.
Tanzania?
Yeah.
Tanzania?
Yeah.
Tanzania?
Yeah.
Kuna malaika Gabrieli, kuna Jibrili wa Waislamu. Kaka sitaki niondoke roho yangu ghafla. Nimfananishe na nani niambie wewe?
Wewe.
Wewe utapata dhambi wewe. Kuna dhambi nyingine za akiba ziache.
Fananishe.
Na nani?
Wewe.
Wewe utapata dhambi. Hakuna hapa kumfananisha na yule bwana.
Basi nje.
Huyo Chama anasifika kwa mipira laini, lakini kwa yule mtoto jalalani. Live nani? Nje. Nenda Barcelona.
Kuna
Lama. Unamjua huyo?
Lamine Yamal.
Lamine Yamal ndio utamfananisha na Okello.
Wahenga wanakuambia unatukana mpira kusema Lamine Yamal ana uwezo kama Okello.
Live kabisa hawajakosea. Yaani kama ingekuwa mimi nimemtoa sababu tiki. Hawajakosea. Wapo sahihi.
Hawajakosea kusema kwamba ni dhambi kumfananisha Lamine Yamal na Okello. Ni dhambi.
Kumfananisha nani?
Lamine Yamal na Okello. Walisema ni dhambi.
Kumfananisha Lamine Yamal na Okello?
Ni kutukana mpira.
Ni kutukana mpira. Hao ndio wamepata dhambi. Nani utamfananisha nao huko Ulaya? Yaani huyu mtoto kwa sababu yupo Afrika Mashariki. Lakini kama ingekuwa timu kubwa kule mbele, yule kwanza ufupi wake kama Messi. Yaani utizama marika ambao wanajua mpira. Marika wamepishana wapi bwana? Senti moja tu bwana, kama mita moja tu bwana. Yaani wanaojua mpira, wanaojua mpira. Tazama vimo vya wachezaji wanaojua mpira duniani. Vinafanana. Sio, umeelewa? Hasa mfanisha Diego wao huko mfanisha na Okello.
Unachofanya ambako unamfanisha Lamine Yamal pamoja na Okello ni kitu gani?
Kwanza mchezaji ana skills. Umesoma? Ana uwezo wa kujua hapa nimetulia wapi na position yangu ipo wapi na nimtazame mwenzangu wapi. Na hii tukio linahitajika kwa ajili gani? Kama tukio linahitajika kwa ajili ya goli, basi huwa anafumbua macho yake. Ana papala. Anapiga pasi hata beki anacheka. Ile goli la Shabalala beki alicheka hapa. Ile beki Pemba alipiga mkono chini akacheka. Akasema ile goli tumefungwa kweli? Aamini. Mtu mwingine anasema watu wamenunua. Hapana, tazama mipasi yenyewe magoli.
Kuna haja kumfananisha.
Yaani kwa pabongo futa hakuna. Nani mtajie? Yupi atoke mtu timu yake kwa atoke yupi? Amna, hakuna hiyo zambi. Na hao wasema ji zambi, zambi wanayo wao. Sio, umeelewa? Tukutane wapi? Muungano hiyo.
Ni kavi ngumu kumeza.
Wapi? Eti ligi imeanza na robo finali kesho. Muungano inaanza. Muungano inaanza kesho. Ila tunawatakia kwanza marefari. Marefari wa Zanzibari. Marefari wa Kizanzibari. Mnaochezesha ligi ya Muungano kuanzia kesho, ambao nyinyi tutawaona au tuliwaona kwenye ligi ya Mapinduzi. Sometime mnaondoa ladha ya ligi. Kwa sababu gani? Kuna muda mnajifanya wazalendo katika hapo mlipo, mnachezesha mechi kwa mapenzi yenu, mechi inaharibika hata kama mzuri. Tuwaambie ukweli, tumewachoka.
Nini kifanyike?
Wabadilike. Kama wanataka kuendeleza soka la Zanzibar wabadilike. Habari za kuweka ligi ya Muungano, wanaweka ligi ya Mapinduzi, alafu marefu wanachezesha mechi. Mfano, kuna baadhi ya mechi ligi ya Mapinduzi, refu unamuona kabisa huyu refa vipi? Unawalindaje hawa? Kwa sababu zako.